Alhamdulillahi alqail innaka mayitun wa innahum mayitun, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin alqail udhkuru hadhima alladhat, wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi alba'th wan nushur. Amma ba'd. Waheshimiwa viongozi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, mliopo katika meza kuu na wazishi wote tuliokusanyika hapa, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya huzuni kubwa kwa kumkumbuka mzee wetu Hasi Kitine, ambaye lao asimamishwa mmoja au kila mmoja katika sisi ataweza kumweleza kwa maelezo marefu sana ya kina ya namna alivyoweza kuishi na watu. Lakini kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa niaba ya Waislamu wote kwa ujumla na taasisi za Kiislamu na mashehe, kwanza niwape pole wafiwa kutokana na msiba mkubwa huu, na niwape pole wapenzi wake, marafiki zake, jamaa zake, watu ambao wamefanya nao kazi pamoja na aliweza kuishi nao vizuri mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu amechukua roho yake. Niwape pole sana. Niwakumbushe tu kwamba hii ni njia ya kila mmoja katika sisi. Mwanachuoni mmoja mkubwa, sisi ndio tunafuata madhhabi yake, anaitwa Al-Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Mara moja alikwenda kumhani jamaa yake ambaye alikuwa kafelewa, kisha akasema maneno haya: inni muazzika la anni bithiqatin min al-khulud walakin sunnatu ad-din famal muazza bibaqin ba'da mayyitihi wala al-muazzi walau asha ila hin. Maneno haya yaliyozungumzwa na mwanachuoni huyu kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake kinasema, wakati anampa pole yule jamaa aliyekwenda kumpa pole, anasema mimi nimekuja kwa ajili ya kukupa pole wewe, lakini si kama mimi nina hakika ya kuishi na kukaa milele katika ulimwengu, lakini hili lililoleta kwa ajili ya kukupa pole ni katika jumla ya mambo ambayo tumeambiwa tuyafanye katika dini, ni mwenendo wa kidini tu ndio uliosababisha mimi nije, lakini hilo halisababishi kuonesha kwamba mimi nitaishi milele. Hakuwa mwenye kupewa pole ni mwenye kubaki baada ya yule mfu wake, wala yule mwenye kutoa pole. Hata waishi miaka mingi kiasi gani, itatokea siku moja itakuwa ndio safari yake. Hayo ndio maneno ya al-Imamu Shafi'i yanayoonyesha anayetoa pole, anayepewa pole, wote hawa nao wana safari kama hii ya huyu ambaye amesababisha kutolewa pole na kupokelewa pole. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma katika dibaji au utangulizi wangu, Mungu anamwambia Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa Muhammad, na wao wote wanakusumbua hao pia nao watakufa, hakuna atakayebaki katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hapa ulimwenguni ni daru ubur, yani nyumba ya kupita tu, sio nyumba ya kutulizana. Ni mahala ambapo maisha ya mtu anapoishi akumbuke kwamba anapita tu. Kwa hiyo tunawapa pole wafiwa na kujipa pole na sisi wenyewe, huku tukijua kwamba na sisi tuna safari kama hii, kila mmoja kwa wakati wake na mahala pake na sehemu atakayofia. Tunasema siku zote kwamba hii ni bahati kuwa mtu kafa, kafia kitandani, Kapata watu wa kumshughulikia, kaswaliwa, kaombewa Mungu, kisha anakwenda kustiriwa. Kuna watu wamekufa ni jivu, hajulikani mtu huyu ndio yule aliyokusudiwa au ni mtu mwingine. Kuna mtu mwingine amekufa maji, hajulikani, yuko chini ya kina cha maji, na kwenye maji chini huko kuna manyama makubwa yenye uwezo wa kumeza hata watu 200, 300, hajulikani mtu huyo. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu amekufa lakini kafia kitandani kama hivi mzee wetu Hasi Kitine, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwili wake tunao, tutamswalia punde. Tumemwombea Mungu sana huko nyuma na tutaendelea kumwombea Mungu, na hata tutakapokwenda kumzika insha Allah Taala tutaendelea kumwombea Mungu. Wazishi watukufu, kumbukeni kwamba ulimwengu, Mtume amesema ni mtamu sana wenye kupendeza, hulwatun khadira, ad-dunya hulwatun khadira, yani dunia hii, ulimwengu huu tulionao ni mtamu mno, alafu unapendeza sana kiasi cha kwamba unakupoteza wewe hata kugeukia mambo yatakayokusaidia baada ya kufa kwako. Msemaji mmoja anasema, rejea kitabu kinachoitwa Hadiyatu Sadiq lil Akhi Warrafiq. Ubeti unasema, asema hiya dunya adallat tawaifa wa qabaila falharisu ghabi, wa ulimwengu umepoteza mataifa mengi sana, yakafanya mambo mengi ya kujidai kama kwamba wao ni miungu, na makabila mengi yamepotezwa na ulimwengu huu. Lakini tunakwambia falharisu ghabi, mwenye kuupupia ulimwengu ni mpumbavu. Mtu mwenye akili hawezi akaupupia ulimwengu. Maneno haya kielimu tunaita iktibas. Iktibasi ni kusema maneno yako ikawa umeyachukua ima katika kitabu cha Mungu au katika misemo ya mtume au mitume. Sasa katika msemo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao huyu bwana ametoa kutoka kule, kisha akaeleza kwa namna yake, akatia katika beti yale maneno yanayosema, mara moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba zake, kisha akawauliza, ayun nasi akyasu, ni mtu gani mwerevu? Ni mtu gani mwenye akili sana? Ni mtu gani anazitumia fikra zake vizuri? Hili ilikuwa ni swali Mtume amelielekeza kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtumewe ndio ambao wanamjua mtu mwerevu na mtu mwenye akili sana, sisi hatumjui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia akasema, aktharuhum lilmauti dhikra wa ashadduhum lilmauti istidada. Asema mwerevu sana na mwenye akili sawasawa, kazitumia vizuri akili zake, ni yule mwingi wa watu kuyakumbuka mauti, yule ambaye anayakumbuka sana mauti na yule ambaye anayaandalia sana mauti, ana balance kwamba anaishi katika maisha ya ulimwengu kwa sababu ni lazima aishi, na ulimwengu una tabia yake, lazima ule, unywe, ulale, uweze kuwalea watoto, uweze kufanya kila jambo. Hilo ni jambo la halali, inatakiwa mtu aelewe, lakini bila kusahau kwamba ana safari yake nyingine ya akhera, nayo pia kwa kubalance akawa anafanya amal ambazo zinamsaidia kule akhera, zitakwenda kumsaidia kule akhera. Ndio Mtume anasema huyo ndio mtume, ni watu, huyo ndio mtu mwema na ndio mtu ambaye kwamba mwenye akili sana. Akasema ulaika humul akyas alladhina dhahabu bisharafi dunya wa karamati al-akhirah, hao ndio wale watu ambao ni werevu sana, wenye akili sana, yani wale watu wenye kukumbuka kifo wakakiandalia vizuri. Asema hao ndio wenye akili sana na ndio watu waliokuwa werevu ambao wameondoka na ile utukufu wa dunia na karama za akhira wameondoka nazo hao watu, kwa sababu wameishi maisha ya kubalance. Msemaji mmoja katika kusema ulimwengu, mtaniona nasema sana hapa, nataka kuwazindua watu kwamba kila tunapokuwa tunaishi tu balance. Anasema kwamba ya dunia aqallu min alqalil wa ashiquha adhallu min aldhalil tusimu bisihriha qauman wa tu'mi Fahum mutahayiruna bighairi dalil. Asema huo ulimwengu ni kitu kichache kidogo mno miongoni mwa vitu vidogo unavyovisawirisha wewe katika akili yako kwamba hiki ni kidogo sana, bado hicho ni kikubwa mbele ya ulimwengu. Ulimwengu bado ni mdogo zaidi kuliko huo. Lakini ulimwengu pia mwenye kuupenda amedhalilika zaidi, huyo ni dhalili zaidi. Ukitaka kumjua mtu aliyedhalilika sana, basi mtazame yule mtu ambaye anaupenda sana ulimwengu. Mtume anasema, kisha akasema kwamba ulimwengu, huyu msemaji anatuambia, umewatia uziwi watu wengi na umewatia upofu. Hawasikii watu hao, hawaoni watu hao, mambo yao ni ulimwengu tu, hawana jambo lolote ambalo wanalifikiria wao zaidi ya ulimwengu, hali ya kuwa kuna safari inawajia na lazima itawakuta. Muhammad Ali As-Sabuni katika tafsiri yake ya Qur'ani ameita As-Safwatu Tafasir. Huyu ni doktor aliyekuwa anasomesha chuo kikuu cha Madina, Jamiatul Islamiyya bil Madinati Munawwara, kisha akahamia Uturuki, akafia kule, akazikwa kule. Katika tafsiri yake hii anasema laisa almautu inqita'an bilkulliyya inma huwa intiqalu min darin ila dar, yani hakukuwa kufa ni kutindika mtu moja kwa moja. Yani kufa sio kuwa mtu amepotea moja kwa moja. Kufa ni uhamisho tu, kama vile mfanyakazi anafanya kazi Dar es Salaam kisha akaambiwa sasa utahamia Mwanza. Sasa na kifo nacho ni kuhama kutoka duniani kwenda akhera. Tumsikilize Mwenyezi Mungu anasemaje kumwambia mtume wake. Msemo unamhusu mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hukumu ya usemo huu unatuendea sote. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na anatuambia sisi sote, walal akhiratu khairul laka minal ula, akhera wewe Muhammadi ni bora zaidi kwako wewe kuliko ulimwengu. Yani jamanini, dunia si chochote mbele ya akhera. Akhera ni bora zaidi kuliko ulimwengu. Sasa vitu viwili kwa mwenye akili, kimoja kikawekwa kulia na kingine kikawekwa kushoto, kisha ikaambiwa tumia akili yako katika kuchagua, hiki ni bora, hiki si bora. Akili itakayotumike zaidi kwamba unatakiwa uchague kipi, uchague kilicho bora au uchague kisicho bora. Ala kulli hal, utachagua kilichokuwa bora, hutaweza kuchagua kisichokuwa bora. Na ukionekana unachagua kisichokuwa bora, watashangaa watu umezitumia vipi akili zako. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, akhera ni bora zaidi kuliko ulimwengu. Maana yake ni kwamba chagua akhera zaidi kuliko ulimwengu. Bwana mkubwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mara moja katika kuonesha ulimwengu si chochote, aliwahi kuchimba shimo kisha akalitia mwanandani, ile sehemu ambayo anahifadhiwa maiti wakati wa kuzikwa kule kwenye shimo. Na yeye alikuwa ni mtu jabbar, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mwenye kupendeza, alikuwa ni mtu anaogopewa. Ilikuwa hata akipita barabarani hivi na sheitani anakuja, sheitani akamwona Saidna Umar, sheitani anatafuta njia nyingine, anakimbia, anamwogopa Saidna Umar. Lakini siku moja alipofanya hivyo, akajiingiza katika lile kaburi, kisha akajibanza kule kwenye ule mwanandani, kisha akaguta. Kuguta manake akapiga kelele kwa sauti kubwa, akasema ya laitani lam talidni ummi, natamani Mungu wangu mama yangu asingenizaa, kanzalia nini mama yangu? Itatokea siku moja mimi na ujabari nilionao, ukubwa nilionao, utukufu nilionao, ukaribu na Mtume sallallahu alayhi wasallam nilionao, bal zimeshuka aya kusapoti rai yake, zikaachwa na rai nyingine. Hata rai ya Mtume siku ile haikufuatwa, ikafuatwa rai ya Saidna Umar kwa aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha kwamba maneno aliyosema Umar ndio ya kufuatwa. Mtu mwenye daraja ya kiasi hiyo, itatokea siku moja nitalazwa katika shimo kama hili na nitatiwa katika mwanandani kama huu, siku moja mimi Umar, itatokea namna hiyo. Mtu mkubwa kama huyo anapiga kelele juu ya swala la kuonesha kwamba ulimwengu si chochote. Nimempenda sana Muhammad bin Idris Shafi'i katika maneno yake aliposema kwamba wama hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hamuhunna ijtidhabuha, Haukuwa ulimwengu isipokuwa ni jizoga lililovunda. Ulimwengu huu si chochote isipokuwa ni jizoga lililovunda, juu yake kuna majibwa wananyang'anyiana mzoga ule, anasema Sayyidina Muhammad bin